Leo nimekuja na wakwe. Nikisema wakwe ninamaanisha mkwe, mama wa mzazi wa mtoto wa kike. Leo mada inamhusu yeye. Mnisikilize kwa makini, tena mnisikilize kwa makini, kwa makini sana. Mlivyokuwa watu wazima wazandiki nyie, watu wazima mlivyokuwa mafisadi nyie, mlivyokuwa wajaluta nyie. Mnavyowaconvince watoto wenu waanze kuharibu akili za watoto wenzao waliowazaa. Wanaolewa waume wanakuwa wazima, lakini wakishakuwa ndani wao tu kwa mnavyowafanya waume wanakuwa matahira. Maana nikisema matahira hawana akili. Kuna mama wengine, mama wazazi wengine, baadhi yao, sio wote, mambo ya ushirikina wanaupenda. Ushirikina wanaupenda na wanauweka mbele kuwafanyia watoto wa wenzao. Utaona mama mzazi ndio yuko mbele, kifua kakiinua hichi, kakiinua kifua juu kama mbeba bero, anamwendea kwa mganga mwanawe. Mganga manake mwanangu ndo anaolewa hivi karibuni, kwa hivyo ninataka na kulala nakokwenda kule kidogo, mwanamume ana mali zake kidogo, mwanamume ana pesa zake. Kwa hiyo ninataka mwanangu bahati alikoipata, bahati ya ng'ang'ani hapo hapo, asicheze asicheze, sije kamtoka. Kwa hiyo ninataka unifanyie mwanangu akifika kule, bamkwe wangu yeye ndo awe anamsikiliza, awe anamjali kila kitu, awe anamhudumikia kila kitu pamoja na mimi. Mimi nikikohoa mkwe wangu awe kashanipa. Nikisema ninataka hichi, asubuhi jioni kuwe kishaletwa na mkwe wangu. Asishughulikie hata hao wazee wake, amshughulikie mwanangu pamoja na mimi. Yo. Bibi ulivyokuwa fisadi we, sura ishakutangulia ahera. Hmm? Tena roho yako iko kwenye kidole cha mwisho cha ncha, bado siku yako tu ya kufa. Usitafuta mswala ukatubu dhambi zako. Unoiendea mbio ni ndoo ya mwenzio ya mwanao usiokuwa na haya wewe. Hmm? Amjali akujali wewe, asimjali mamake mzazi. We kama si mzazi, kama si mamake mzazi huyo mwanao, hizo mali zinakutoa roho engezipata au engempata kama si mamake mzazi aliyomzaa? Mbona bibi fisadi wewe, mjaluta wewe? Mwana Isaya usijua vibaya wewe. Macho manene katungulia ubago, mtu mzima wewe. Hmm? Tena tangia mtoto anakukuhataki, mtoto anakuona mama wetu usifanye hivyo, mie mume wangu mbona yuko hivyo, mume wangu mbona mtu mzuri, mama we, wakwe zangu haya mimi sitaki kuwafanyia hivyo. Nishakwambia ushike adabu yako, mimi ndio mama yako, ndio nilokuzaa, nimekuweka tumboni miezi 9, mimi ndio nimejua dunia, mimi ndio nimejua sijui jua likitoka likizama, mimi ndio ninajua. Sasa hivi kuna cha peke yako, we regea tu, wakati ndio huu, nafasi ushaipata. Kuna wengi wangapi duniani kakuona wewe kaja kukuoa wewe? Hmm? Unajua utadumu naye au hudumu naye? Nishakwambia twenze kwa fundi Juma, na fundi Juma nishaongea naye. Twende twende twende, pesa nitatoa mie, usitoe yako senti 5, nitatoa mie. Hmm? Mtoto unapelekwa kwa mganga kishingo upande, wala huko tayari na mamako mzazi. Hmm? Ukishafika kule sikiliza vizuri masharti unaambiwa. Eh? Unarudi na dawa mtoto wa kike. Kumfanyia mumeo roho inakwenda roho inarudi tena. Mama yako alipokuwa msandiki anakupigia simu, hayo masharti usije ukasahau tena, anakutumia na message. Umeambiwa ile dawa ya chumbani uifukuze hivi umwekee chini ya mto, ile dawa nyingine umambo, anakusisitiza kwa message anavyoichimba ndoa yako. Tangia mtoto unakukuhutaki mpaka unaingia mumo na wewe unamfuata mama yako, unakuwa wachawi wote, mnakuwa wachawi, mnamroga mtoto wa mwenzenu. Asishughulikie familia yake, washughulikie nyinyi. Asijali mama yake, asijali baba yake, asijali ndugu zake, asijali kila kitu chake kilichomzunguka. Akujali wewe tu na familia yako. Nyie nani? Eh? Mnajua wazazi wake walitumia harama kiasi gani wakati wanamsomesha? Eh? Mlitumia mama, wazazi wao walitumia kiasi gani, walikopa mabenki na mabenki kuwasomesha mtoto wao. Leo kashakipata kazi, kashapata, kashakipata kipato kizuri, kwa nini asishughulikie familia yake? Akushughulikie nyinyi? Nyie nani? Eh? Mnatoka familia gani nyinyi? Hmm? Mnatoka ukoo gani, wa umati gani nyinyi? Mnatoka wanabii gani nyinyi? Hasa mnatoka nyinyi umati gani? Hmm? Nabii wenu kaangukia Pemba, kaangukia Unguja, kaangukia Dar es Salaam. Hmm? Maana nabii wetu mtume wetu sisi hakuwa na hivyo. Eh? Mnamroga mtoto wa mwenzenu. Tena hapo mama utamkuta mwanamume ana kazi yake, ana cheo kizuri, mama yake anampigia simu, mwanangu nataka hichi sasa hivi mama sina, maana yake sijui mwisho wa mwezi, na mwisho wa mwezi akikupigia imti, maana yake ndio mke wangu sijui kule kwao sijui ndio. Yaani wewe ndio tayari kashakuteka mkeo, mwanamke kamiliki mpaka kadi za benki.
Kamiliki yeye, sawa, sikatai, maana wewe ndo unalala naye, wewe ndo unampa raha zake, wewe ndo unampa kila kitu. Mama yake mzazi hamfanyi hivyo, wala ndugu zake wala kaka zake hawampi raha unazompa wewe, lakini wewe miliki kila kitu, mpaka funguo za gari pia miliki wewe. Lakini umconvince mumeo na ile familia yake aishughulikie. Kama kweli unampenda, unaambia ukipenda boga upende na ua lake. Kwa nini uchukie familia yake? Eh? Kweli ndio utakuwa una mapenzi naye huyo? Eh? Kawaida mwisho wa mwezi umefika, "Hai mume wangu, hichi hapa tumepata kidogo tumpelekee mama mkwe na hichi hapa tumpelekee mama." Eh, hivyo ukimnyunyuzia, mnyunyuzie kwamba mimi anipende mimi, familia yangu na familia yake pia. Usiwe na mbagua. Eh? Tena hapo usiseme mawifi hapo tena watoke waende zao wakatembea huko kwa kaka yao, visanga unavyowafanyia. Hmm? Mara uchelewe kupika, mara ujitie safari, manake ukishasikia kesho wifi nakuja, ah, manake sijui sipo, sijui nini nini na nini nini, unatafuta safari. Au kama ukawepo tena uwachelewe kupika, wanaweza uweke na njaa. Eh. Unawalisha nusu nusu, watoto wanakwenda hawawezi hata kusema, kaka yao kumwambia wanaogopa, na wao wanaogopa. Tena kama unakaa na watoto wadogo hapo, ndugu wifi zako wadogo, uwavute mashikio, uwapige, uwafanye, yani tena ndio ushabadilika tena, mama yako ashakubadilisha roho. Sasa hivi kwa kwenye mafamilia yetu ukiangalia, mna wako kwa wako hawaelewani. Zimo familia hizo, mama mkwe wa mtoto wa kike na mama mkwe wa mtoto wa kiume hawaongei, wanatumiana vijembe. Eh. Kisa nyinyi mwana Isaya mlivyowakoroga. Hmm? Maana tena hapo mkesha nini, kuna harusi, mwanamume ana shughuli kwao, tena wewe ndio unompangia. Maana yake wakati kwenu una mchango kiasi fulani, toa hichi, hichi hapo usipeleke. Nyo, fisadi we. Unaambiwa ukipenda boga upende na ua lake. Mama wazazi, nasema mama wazazi, watoto wa kike, mna ila mbaya, Mungu ataenda kuwachoma, msibaki hata na uti wa mgongo, usibakie. Laana tu nyinyi. Tena akishakuja hapo tena, mfano kama mama mkwe kaja ndani tena, utaanza kujichekecha. Manake ba mkwe, manake ndo kule kuna mchango huu fulani ndo kaambiwa apeleke. Nyoo, uso mdogo kwa ulofumaniwa na mkwe wako. Nasema na wewe unaopenda ushirikina, unaomconvince mwanao, unamchukua mwanao, unampeleka kwa fundi Juma. Nipige kama una uwezo. Eh. Mwanamme nakwambia amekauka, mwanamme pesa inayoingia haijulikani. Mwanamke kwao kashamjengea nyumba, mwanamke kwao kashamnunulia gari, mwanamke kwao kashamfanyia kila kitu, lakini ukija wazazi wake wanalala chini. Ukija nyumba ya kwao mwanamme, mvua ikinyesha maji yote yamo ndani. Ukija hao ndugu zake wanavaa matambara, suruali ziko mbovu, lakini ukija huku kumwangalia mkewe, anachichitika, dira la 80,000, dira la 100,000 ndo nguo anazovaa mkewe. Yeye mwenyewe pia anajisahau. Yaani mwanamke anavutia kwake, yeye mwenyewe pia anamsahau mumewe, anajivutia yeye tu. Ndani kajaza kabati tele, ukienda ndani kila aina ya Madina City mwanamke anayo, kanunua, kiingiacho kanunua, si anazipata za bure? Hmm? Anamnyunyizia mtoto wa mwenziwe. Una lengo gani we? Hivi unamnyunyizia hivyo asipende familia yake, asipende ndugu zake? Hivi yeye akifa utaweza kumzika wewe peke yako? Eh? Utaweza kumzika wewe peke yako? Na kuuliza mawifi na mama zenu, mno tabia hiyo, muache tabia mbaya, msiingilie mapenzi ya watu. Mama mkwe, msiingilie mapenzi ya watu. We kama mwanamume, mumeo anampenda, mwanao anampenda, atampenda tu, na kama mja wa kumpa, atampa tu. Sio lazima mwanze kumwendea kwa mganga nini? Eh? Au mnamtaka nyie yule mwanamume? Tena wapokoma wao mwisho wa siku ndo wanatembea na waume watoto zao. Wamo hao. Wajala na hao, wamo wenye laana kama hizo. Kusudio lenu ni nyinyi? Eh? Kusudio lenu nyinyi nini? Firauni nyinyi. Yaani ukiona kibibi nakwambia kimekauka. Sura ishatangulia hera. Macho yashamwingia ndani, yaani nyusi zishamsimama, pua lishazidi kuinama chini kwamba mi bado siku zangu kadhaa nirudi kwa Mungu wangu, asiotafuta mswala akatubia.
Ye yupo njiani. Mara leo kwa fundi Juma, mara leo kwa fundi Hamisi. Nini unachomtafutia mwenzio nini wewe eh? Mwache mwana wa relax na ndoa yake. Kama Mungu kamuumba kudumu na mkwewe atadumu. Kama Mwenyezi Mungu kaambua aishi miaka miwili miezi, atapoa chake atakaye chake nje. Na ukiangalia tena mwanamke takuzaa hazai huyu. Angalau ingekuwa nazaa, lakini takuzaa hazai. Sasa wakute hao wana watoto hao. Hey. Nataka ile nyumba umwandikie Ishaka. Ile nyumba umwandikie Ishaka. Na ile kadi ya benki ile kule nyingine nataka Ishaka umfungulie akaunti na Mwajuma umfungulie akaunti. Wafungulie wewe basi, hizo pesa zako watilie wewe. Nawachukia mawifi kama hao na wakwe kama hao, nawachukia. Wajalana msojua vibaya, waparamiwa na vijana.